Mtoto wangu alikuwa TikTok live na mtoto wangu akaongea sana, akasema watu wengi waliwatenga, na ningetaka kuput this clear kwa sababu nimeambiwa na nyamazaga, siongei mambo ya watoto. I will talk kwa sababu hakuna mtu ametenga kina Sky na Dani. Ushers, naomba muangalie huko nyuma. Hakuna mtu ametenga watoto wangu, hata waimbaji hawajatenga watoto wangu. Lakini watoto wangu kutoka mama yao akufe, kuna mtu ambaye aliweka pazia. Nimeenda kotini, niko na court order ya kwanza, ya pili, ya tatu ya kuchukua watoto wangu. Sitaki kutumia vita. Otherwise mimi mwenyewe ni goon. Nikiamua kuchukua hawa watoto nitawachukua na nitapigana huko na nitatoa watu wote wa Kayole tukachukue watoto. Kwa hivyo mtu asione kama nimenyamaza, mtu anafikiri mimi ni mpole. Mimi si mpole. Hata mimi niko na wazimu zangu. Na nina demand nipatiwe watoto wangu. Watoto ni wangu, kila mtu azae watoto wake. Haiwezi kuwa mtu anang'ang'ania watoto wangu na ako na watoto wake Amerika na aliacha na mama mwingine. I have my children na niko na mama yao alikufa, mimi nahitaji watoto wangu. Na nasema hivyo. Justice for my children. Waimbaji wanajaribu kupata access ya watoto, wanashindwa. Ndio maana si eti kwamba watoto wangu wanachukiwa na watu. Niliona wakisimama kwa kamera wakisema eti from the day my mothers died everybody ran away. Nobody ran away. Nyinyi, huyu mwanaume ambaye anaitwa Gitau ndiye aliweka block. Aliziba watu wasiingie huko. Na kwa sababu huko sasa mtu akikwambia usiende kwake, utaenda kwake? Watu wanapenda Sky. Watu wanapenda Sky, wanapenda Dani. Everybody love my children. But kama wanazuiwa kuingia huko, how do you expect watu waende huko? At respect the privacy of the children. Sikizeni niwaulize. Mama ya Betty Bayo ambaye ni shosho mwenyewe alikatazwa kuona hawa watoto. Mama ya Betty Bayo akiwa Amerika alikatazwa kuona hawa watoto. Mama yake akijaribu kuona hawa watoto, akijaribu kuongea ile shida inaendelea huko, social media wanampiga, wanamuongelea vibaya, wanatukana huyo mama majina ya kila aina. Kwa sababu huyu mwanaume anajifanya mpole. Ni wale wanaume wanajifanya wapole, lakini ni wale wanaume wakora. No, me I'm not in social media, me I'm not like this, I'm not like that. Sisi tunajua watu ambao wanaitwa pretenders. Kwa nini anakataza familia ya Betty Bayo kuona watoto? Na leo kama wanasema ni ukweli, waingie na mama ya Betty Bayo live, ama sister ya Betty Bayo, ama brother ya Betty Bayo, waine. Saa hii nataka familia ya Betty Bayo wasimame waseme kama wameruhusiwa kuona hawa watoto. Walikatazwa kuona hawa watoto. Familia, mama ya Betty Bayo ananipigia kila siku akilia. Sisters wananipigia kila siku akilia. Kazi ya Gitau ni kusema kwamba unajua wanawafuata maana wanataka mali sijui ya mama yenu. Mali gani tuna haja naye? Mimi mwenyewe niko na mali, sihitaji mali ya mtu. Me, I don't need money. I already have money. What I need is my children. Kila mtu ako na mbegu yake, kila mtu azae na mtu. Hatuwezi kubali hiyo tabia ati kwa sababu sasa nimeokoka na nimejazwa na Roho Mtakatifu ninyamaze. Ninyamaze. Eti nyamaza utapoteza kiti ya Kasarani. Kiti gani ya Kasarani mbele ya watoto wangu? Nipatie watoto wangu kwanza. Mambo ya kiti ya Kasarani tutaongea baadaye. Kwanza watoto. House girl, house girl, house girl wa Betty Bayo ambaye amekaa na hawa watoto miaka 5 alifukuzwa. Ako hapa. Winnie ako hapa. Alifukuzwa kwa hiyo nyumba na amekaa na hawa watoto 5 years. Na wakati alikuwa anaongea ongea hivi akaanza kutishiwa eti oh, unajua wewe ni Muganda, tutakurudisha Uganda. Winnie ako hapa. Ako hapa, sijui ako wapi hapa nyuma, ako mahali hapa nyuma. I don't know. Winnie kama ako asimame ainue mkono nimuone.
Ndio ule ako pale nyuma, ndio huyo house girl. Huyo msichana, kama kuna msichana Betty Bayo alimuamini ni huyo. Kama kuna msichana amelea Sky ni huyo. Lakini Sky ameambiwa na wenye wamemwambia, simama kwa screen udefend, useme ya kwamba mtoto alikuwa anakutukana. Sky ako na miaka 13, anatukanwa na nani? Kwani huyo mwanaume alikuwa wapi Sky akitukanwa? Huyu alifukuzwa saa 4 ya usiku. Sijui kama Winnie ni saa, hebu muuliza Winnie ni saa 4 ama ni saa 8?
Ilikuwa saa 3.
Saa 3 ya usiku. Na Winnie, usiogope mtu, niko hapa. Don't fear anybody. Wacha Winnie akae chini, anaogopa maana siku hizi watu wameingizwa baridi kuingizwa baridi. Lakini mimi sitaingizwa baridi. Juzi mliona Sky Live alikuwa na nails zile za kuwekwa na eyelashes. Si ni ukweli? Na alikuwa amejibreach breach breach. Kuna mtu anaweza kaa hivyo, anaweza kuwa ako shule. Anaweza kaa hivyo awe ako shule. Na nimesema kama naongea uongo, watoto wangu wanasomea Wood Creek International. Mimi ndio niliwapeleka. Na mimi ndio nalipaka school fees 500,000 per term. Watu washikane waende waulize ni ukweli watoto walikuwa wamefukuzwa, ili ijulikane ni ukweli ama ni uongo. Sasa kama hauwezi take care watoto, wewe ni chiwawa, mwanaume wa kuchemushwa. Mimi sichukii huyo mwanaume. Mimi sichukii huyo mwanaume. Huyu mwanaume kama angekuwa na akili, wakati mama alikufa, angeita familia ya Betty Bayo, aite familia yake na aite ya familia yangu. Tushirikiane basi kulea hawa. Kama anawapenda sana basi tushirikiane. Lakini alini block na mimi nitadeal na yeye. Aliblock familia, nitadeal na yeye. Aliblock waimbaji wale walikuwa wanaimba. Mpaka Sky anachukia kila mtu. Sky alikuwa UK. Alikuwa UK kwa huyu msichana anaitwa nani? Shiro Stewart. Mpaka anaongea kinyume ya Shiro Stewart. Shiro Stewart, mimi nikijua Betty Bayo, Shiro Stewart walikuwa wanajuana na Betty Bayo. Kwa hivyo Betty Bayo Shiro Stewart haezi takia Betty Bayo mabaya. Haezi takia Sky mabaya. Lakini leo Sky anasimama anasema kwamba ati Shiro anamchukia. How? Tash, jina ya watu wa kuchemshwa, jina yako original ni Gitau. Mimi na kuaddress kama Gitau, acha kujiita Tash. Tash ni jina ya uongo, ya urembo urembo, ya watu ambayo wana behave kama wanawake. Gitau, na kuomba nirudishie watoto wangu. Nimeenda, sikiza, nimeenda Kiambu police station, wamekataa kunisaidia. Wakaniambia wanaogopa watu fulani. Kiambu police station wanaogopa watu fulani. Nimepeleka court order 3. Judge akawa amesema watoto nipatiwe. Inarukwa court order ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa nimeweka kesi kotini, niko kotini. Na yeye pia amewekelea kesi nyingine. Anaweka kesi ya nani sasa? Sasa unaweka kesi. Kwani hauna power? Unaweka kesi ya watoto wangu. Msichana wangu nimeona saa hii ana behave kama mtu mzima. Wangapi wameona Sky katika TV? Ana behave kama mtu mzima. Sky hafai kubehave hivyo. Anafaa kuwa shuleni, anafaa kuwa amenyang'anywa simu for some time, kwanza asoma some. Lakini sasa Sky wangu ana behave kama mtu mzima, ameanza kuvaa bra, ameanza kuvaa sijui nini. Na huyo mwanaume hawezi mwambia makosa, maana hataki kuchukiwa. Anamwambia kila kitu iko sawa Sky, iko sawa Sky, ili Sky aendelee kuharibika. Watoto wangu nitarudishiwa wakishaharibika. Ati usikiaga mtoto wa Kanyari amezaa akiwa na miaka 14. Tashindwa sasa Kanyari huyu anataka kusimama kiti ya Kasarani na mtoto wake alizaa. Watoto hao kama hamutapeana, mimi na Kayole nzima tutawakujia.
Mimi na watu wa Gituamba tutawakujia. Wangapi wanajua? Wangapi wanajua vile mtu anaweza manipulatiwa? Watoto wameharibiwa kichwa na Gitau amewaharibu kichwa.
We guys, maneno si rahisi, maneno si rahisi venye mnafikiria. Si muliona Sky alikuwa amekuja live kujitetea ya kwamba hivyo Shiro Stewart anasema ni stori za uongo, na akasema yeye ndiye anajua ukweli wake. Akasema ya kwamba hakuna pesa zenye anaekewa mpaka afike 18. Kitu ya pili, akiulizwa mambo ya shule anasema yeye ni old woman. Yeye ni old woman, aendangi shule. Vitu ni za ukweli. Si umesikia venye Kanyari amesema? Na this time round Kanyari amekasirika, anatoka moto ya blue. Kanyari ameita nani? Tash Chiwawa ye mwenyewe, na amesema Chiwawa amekataa na watoto wake na kuna mtu anamsupport ati kwa serikali ndio Kanyari asiweze kuchukua watoto. Raundi Kanyari amesema anaendea watoto wake na Kayole yote, yaani atachukua Kayole yote aiweke pamoja, aendee watoto wake kwa Tash by force by fire. Amesema ako na ukweli chenye kiliua nani Betty Bayo, na akasema hata kama mnataka kuthibitisha watoto wake walikuwa wamefukuzwa shule, muende kwa hiyo shule international hiyo, sijui anaita Wood nini, huko ndio watoto wake wanasomea. Na akasema watoto for 3 weeks hawajaenda shule kwa sababu huu Tash hawezi lipia watoto shule. Lakini hata mimi nauliza, kama mtu hawezi lipia watoto shule na yeye ndiye ako na wao, anakaa na wao akifanya nini na wao? Kanyari anasema watoto wake wamelipiwa shule na mtu wa serikali, na yeye anasema hajashindwa kulipa 500,000 per term. Hiyo ni pesa ngapi kwa watoto wawili? 1 million per term. We, hii story penye imefika sasa inaonekana Shiro Stewart alikuwa anaongea ukweli, kwa sababu Shiro Stewart alikuwa rafiki wa Betty Bayo hivi, alikuwa anaongea ukweli. Na hata watu hujiuliza kwa nini Shiro wa GP alinyamaza. Sasa imejiweka wazi. Vitu kaa hizi ndizo zilifanya Shiro wa GP ajinyamazie, akijaribu kuimagine kwenye ametoa brand yake, alafu akuja aharibiwe nini brand yake na siku moja, anaona tu wacha anyamaze. Kwa roho tu anaimba kale kawimbo ka ngũkira o ũguo ngoro-inĩ yakwa ngũkira o ũguo. We, hata mimi sitaki kupitisha hapo, sitaki maneno, hata mimi ngũkira o ũguo. Kanyari aende watoto wa fire to fire. Hii inakaa sasa ni ile mbaya. Thank you for watching. Subscribe to my YouTube channel, Esther Terry. Share my video, like my video, comment to my video. Thank you.